Kwa Clement Mzize kama kijana ambaye mwenye kasi, nguvu na ubunifu mkubwa uwanjani, kuumia vibaya na kukaa nje kwa miezi 10 kunaweza kuwa na athari kadhaa kimwili, kiakili na kiufundi anaporejea kuchezea klabu yake ya Young Africans. Athari za kimwili, physical effects: kupungua kwa nguvu na stamina. Kukaa nje kwa muda mrefu kunasababisha misuli kupoteza nguvu, muscle atrophy. Hata kama ataendelea kufanya mazoezi mepesi, bado kasi na udhibiti vinaweza kupungua. Kuhofia kurudia jeraha, re-injury risk. Mwili wake unaweza kuwa dhaifu eneo lililoumia, hivyo anahitaji muda wa kurejea katika kasi kamili bila kulazimishwa. Kupoteza uratibu, yani coordination. Harakati za haraka na mabadiliko ya mwelekeo zinaweza kuwa ngumu mwanzoni, hasa kwa wachezaji anayetegemewa kama Mzize. Athari za kisaikolojia, yani physical effects. Hofu ya kugusa tena kiwango cha zamani. Wachezaji wengi wanakuwa na mashaka kama wanaweza kurudi katika ubora wao wa awali. Pia nyingine ni msongo wa mawazo, yani mental pressure. Mashabiki na klabu watakuwa na matarajio makubwa. Hii inaweza kumletea pressure hasa kama hatapata matokeo mazuri mapema. Kukosa kujiamini, yani confidence, hasa katika mapambano au mbio za kasi, anaweza kuwa mwangalifu kupita kiasi. Athari za kiufundi, yani technical and tactical effects. Timing na decision making vinaweza kuhitaji muda kurejea maamuzi ya haraka uwanjani. Kujengwa kupitia mechi za mara kwa mara, chemistry na wachezaji wenzake inaweza kupungua kidogo, hasa kama kikosi kimebadilika au mfumo wa wachezaji umeboreshwa wakati yeye hayupo. Kasi na dribbling ambazo ni silaha yake kubwa zitahitaji mazoezi maalumu ili kurudi katika ubora ule ule. Njia za kumrudisha katika ubora wake: programu ya rehabilitation, fitness gradual, kurejea hatua kwa hatua, si ghafla. Mazoezi ya kisaikolojia na ushauri wa sports physiologist kumrudishia ujasiri. Game minutes ndogo ndogo, aanze kwa dakika chache chache, polepole apate full match. Sapoti ya benchi la ufundi na mashabiki ni muhimu sana, kumpa imani badala ya presha. Mzize anaweza kurudi akiwa bora zaidi ikiwa atapata muda, uvumilivu na mpango mzuri wa kurejea, yani recovery reintegration plan. Lakini kama atasukumwa kurudi mapema, anaweza kurudia kuumia au kupoteza ubora kwa muda mrefu. Ni baada ya kupata injury na msemaji wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe kusema kuwa Clement Mzize atakuwa nje kwa takriban ya miezi 8 mpaka 10 ili kurejea katika hali yake ya kawaida. Hivyo Young Africans kumkosa Clement Mzize kuelekea katika mashindano ya CAF Champions League hatua ya makundi kusaka hatua ya robo fainali, ambapo Yanga imepangwa na kundi la Al Ahly, kundi D Al Ahly FAR Rabat ya Tunisia pamoja na JS Kabylie ya Algeria. Hii ni Neli TV, endelea kutufuatilia pia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Liz wa Sport, hadi wakati mwingine, bye bye.